Mbele yetu tuko na mmoja kati ya washiriki ambao wameshiriki kwenye rap challenge ya Sitetereki, na huyu ni miongoni ambao wale ambao wameingia top 3. Atajitambulisha mwenye jina lake alafu tuweze kufahamu pia mengi kutoka kwake. Unaitwa nani?
Yeah, naitwa Teddy Vanila.
Unajisikiaje kwanza kushiriki kwenye hii challenge ya Sitetereki?
Yaani najisikia poa sana kwa sababu kutokana na hii Sitetereki Rap Challenge, kwanza kabisa imenifanya nijisikie happy kwa sababu kwanza imenifanya kwamba nimejulikana kidogo, pia najisikia vizuri, imenionyesha njia kutokana na kwamba ile kupostiwa tu na CLOUDS, kupostiwa na Sam Misago na kadhalika, imenifanya DM sasa hivi zinakuwa nyingi kidogo. Yes.
Umeingia top 3. Challenge ilikuwaje kuanzia mwanzo na mpaka umefika hapo top 3, unajisikiaje pia?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini vile vile nimejisikia poa kabisa kufika top 3, maana tulikuwa ni wengi, marapa wa kike ni wengi sana na wanaokuja na wanaofanya vizuri, lakini mimi ni nani mpaka nimefika top 3? Ni mipango ya Mwenyezi Mungu, kwa hiyo nimejisikia poa sana kabisa.
Okay, kuna wanawake wengi sana ambao wana vipaji lakini pengine labda hawajashiriki tu kwenye hii challenge ambayo imefanyika na Sitetereki. Wewe una lipi la kuwaambia?
Mimi naomba kabisa niwaambie kitu kimoja, tunapopata fursa kama Sitetereki walivyotoa hii fursa kwamba madada mnaokuwa na uwezo wa kurap mjitokeze muoneshe vipaji vyenu. Wapo wengi wana vipaji ila wana ile kupotezea. Kwa hiyo tusipotezee fursa inapotokea, tujitahidi kujitoa na kuonesha vitu tulivyo navyo ili jamii iweze kutupokea na kutusupport na kutukubali vile vile.
Sitetereki wamekupa platform na tayari umeonekana kama ambavyo nasema sasa hivi DM zimeanza kuwa nyingi. Unaonaje future yako kwenye muziki sasa?
I say najiona mbali sana, najiona mbali sana. Kitendo tu cha mimi kuwa hapa leo ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na pia nawashukuru Sitetereki kwa kutupa nafasi sisi kama mabinti.
Nikushukuru.
Asante sana.